Niko na furaha siku hii ya leo kwa vile Mungu ameniokoa na amenidumisha. Nina hakika ya kusema eti Mungu anajua kuokoa, atakudumisha, Mungu anadumisha. Kwa vile yeye ndiye amenidumisha nikakaa kwa wokovu. Leo nataka kunena neno la Mungu kuhusu Mungu anataka tubadilike. Sio mambo mingi anataka, anataka tubadilike ili tupitie kwa njia zake, ndio tupate mema yake tuyapate. Kwa maana Mungu alivyo mwema, naye anataka tuwe wema kama yeye. Ndio tukiwa wema kama yeye, tukiwa kama yeye, tuweze kuishi kwa dunia kwa wema wake, na yeye awe anakaa nasi. Nalo neno la Mungu linasema ya kuwa kutoka Yohana 3 hapo 16, neno linasema ya kuwa kwa vile Mungu alikuwa anaupenda ulimwengu, akamtuma mwana wake wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee ila awe na uzima wa milele. Na uzima huo wa milele ndio Mungu alikuwa anataka tupate uzima wa milele. Sababu kubwa ya Mungu kuleta mwana wake wa pekee hapa duniani ni sisi tubadilike tuwe kama yeye ili tuishinde dunia na tupate huo uzima wa milele. Kwa maana huo uzima tunaupata leo leo leo, ndio hata nchi yetu ibadilike, roho zetu zibadilike, tubadilike tuwe kama Mungu. Kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu, ndiye alimtuma mwana wake wa pekee ili tusipotee kwa dhambi, tusipotee kwa dhambi. Sio neno lingine, hayo mambo mengine yote alitupatia, kwa maana alituleta kwa hii dunia iliyokuwa imejaa vitu vyote, iko na kila kitu. Mungu ametupatia kila kitu, lakini kile anataka leo ni tubadilike, ni Roho Mtakatifu atubadilishe tuwe kama Mungu, ndio tuweze kuitawala dunia, tuweze kuitawala dunia. Hatuwezi kuitawala kwa nguvu zetu. Dunia tutaitawala kwa nguvu za Mungu, na Mungu hawezi kutupatia nguvu zake kama kwanza hatubadiliki. Tunataka kukaa tukiwa sisi, lakini yeye anataka kukaa ndani yetu. Yeye alikuja ili akae ndani yetu, ili akikaa ndani yetu tuyaweze mambo yote, tuyajue mambo yote. Awe ndiye anatawala akiwa ndani yetu. Lakini neno likasema ya kuwa hawezi kukaa kwa pamoja na shetani ndani ya roho zetu, hawezi kukaa ndani ya roho zetu zikiwa bovu, hawezi kutawala na anatupenda sana. Na kama vile sisi tunampenda, hata kumtafuta tunamtafuta, tunaenda kumtafuta hata kwa makanisa, tukatoa dhabihu zetu. Hata ukiitishwa kitu gani, wewe unatoa kwa vile unasema vile unampenda Mungu, nawe upendo ule unaupenda Mungu nao, hata Mungu yeye anakupenda, anataka tushikane na yeye, atubadilishe ndani ya roho zetu, ili aondoe uovu wote ndani ya roho zetu, aweze kukaa ndani ya roho zetu. Na mimi ndiye nataka kwanza nibadilike, na wewe usiseme ni huyo mwingine, usiangalie huyo mwingine uovu ule ako nao, anataka wewe kwanza ubadilike, ndio hata huyo mwingine ajue ya kuwa Mungu anataka yeye abadilike. Sio eti unasema huyu ndio muovu, mimi ni mzuri, eti huyo mwingine abadilike kwa maana yeye ndio muovu kunishida. Hapana, Mungu hataki hivyo. Anataka kwanza mimi nibadilike, ndio huyo mwingine naye abadilike. Wewe ujue dhambi zako, ujue makosa yako, uache Mungu akujulishe makosa yako. Msikizane na Mungu, ni kitu kipi anataka wewe utende, anataka ubadilike wapi, Anataka nibadilike wapi? Kwa hivyo usiangalie hiyo jicho ya mtu huyo mwingine, kile kitu kibaya kiko ndani yake. Usiangalie huyo roho hiyo ingine ya mtu huo mwingine. Mungu alikuja kwa ajili yangu, nijue hivyo, eti Mungu alikuja kwa ajili yangu. Na wewe ujue Mungu alikuja kwa ajili yako. Huyo mwingine naye ajue Mungu alikuja kwa ajili yake. Na sio eti tuende kuomba maombi mengi, eti Mungu badilisha nchi. Hakuna nchi inabadilishwa, kwa maana hii nchi ilijengwa vile Mungu aliijenga. Aliona hivyo inakaa ndio mzuri, lakini alikuja kwa ajili ya watu. Anajua watu ni wao wanaharibu dunia. Maovu yetu ndio yanaharibu dunia. Kwa hivyo tukiachilia Roho Mtakatifu ajenge kanisa lake ndani yetu, wewe ubadilike, mimi nibadilike, yule mwingine abadilike, ajue yeye ndiye ako na makosa, na Mungu alikuja ili tubadilike, kila mmoja abadilike. Na neno la Mungu likasema katika Yohana 1 hapo 23, ni Yohana alikuwa anaulizwa maswali kama yeye ndiye Kristo, kama yeye ndiye Elijah. Akajibu hayo maombi yote katika huo mstari wa 23. Akasema ya kuwa mimi ni sauti ambayo inanena huko nyikani, nyosheni njia za Mungu. Tunyooshe njia za Mungu. Tubadilike ndio Mungu apate njia ya kuja kututengeneza. Anataka atutengeneze. Mungu anataka atutengeneze. Kwa hivyo ukijua ya kuwa eti Mungu anataka tunyooshe njia zetu, sio kwenda ati tunaenda kuombea dunia. Dunia ni wewe, dunia ni mimi, dunia ni kila mtu. Kwa hivyo tukibadilika ndani ya roho zetu, tukiacha uovu ambao uko ndani ya roho zetu, Mungu, hii dunia imebadilika. Kwa maana dunia, tukiondoka kwa dunia, tutaiacha hivyo ilivyo. Na hakuna kitu kibaya kwa dunia. Sisi ndio wabaya. Wewe ndio mbaya, mimi ndio mbaya, na Mungu anataka kila mtu abadilike. Kwa hivyo tukijua ya kuwa Mungu anataka sisi tubadilike, sio kwenda kuombea dunia. Twende tuombee roho zetu. Uombee roho yako. Uulize Mungu ni nini kiko kibaya, ni kitu kibaya gani kinaishi ndani ya roho yangu? Ni kitu kibaya gani kinaniongoza? Ni roho gani hiyo iko ndani ya roho yangu? Ukijiulisha, mimi nijiulishe, huyo mwingine ajiulishe, ni kitu gani ambacho kinabomoa dunia? Kwa maana hicho kinabomoa dunia kiko ndani ya roho zetu. Ukiachilia hiyo hicho kiondoke, mimi niachilie kile kibaya kiondoke, huyo mwingine achilie hicho kibaya kibadilike, dunia itakuwa nzuri na mambo yote yataenda mlama, yataenda vizuri. Mungu ataongoza kila kitu, kwa maana ndiye aliijenga dunia na yeye ndiye anajua jinsi inahitaji kuwa inaendelea. Kwa hivyo mimi nikibadilika, wewe ubadilike, huyo mwingine naye abadilike, dunia itakuwa nzuri na Mungu ataweza kutuongoza. Roho Mtakatifu atapata makao ya kukaa, kwa maana hata tukitolea Mungu dhabihu, neno la Mungu halikusema eti Mungu alikuja kwa sababu alitoa mwana wake wa pekee kwa sababu ya dhabihu, eti tukuje tumjengee manyumba. Kama Mungu ni nyumba alikuwa anahitaji, angejenga hata yeye, ana nguvu za kujenga. Hakukuja kwa sababu ya dhabihu, alikuja kwa ajili ya uovu ambao uko ndani ya roho zetu. Alikuja ili atuwezeshe kukaa kwa amani, atuwezeshe kukaa kwa furaha, kwa maana hatuwezi kukaa kwa furaha tukiwa waovu ndani ya roho zetu. Ikiwa tumemwachilia shetani akae ndani ya roho zetu, ikiwa tunamwachilia shetani atutawale, tutakuwa na furaha gani tukiwa roho zetu tumemjengea shetani nyumba? Usijengee shetani nyumba, Usipeane roho yako kwa shetani, usiachilie shetani ajitawale kwa roho yako. Unamwachilia kwa jinsi gani? Na unasema eti mimi ndio ninasema maovu, ni mimi ninatenda maovu. Sio wewe, ni shetani, kwa maana shetani hana nguvu. Anatumia nguvu zako, anatumia hekima yako, anatumia yangu. Lakini mimi nimekataa atumie yangu. Hatumii yangu kwa sababu mimi niliokoka na nika agree with the Holy Spirit. Nikapeana roho yangu kwa Roho Mtakatifu ili akae ndani yangu, anitawale, kwa sababu akitawala akiwa ndani yangu, nitakuwa na furaha, mambo yote yatakuwa mema, nitakuwa na amani, kwa maana mimi ni mimi ninapeana roho yangu kwa Mungu ili kuwe na furaha. Lakini mimi sipei shetani roho yangu, simpei wakati wa kutawala akiwa ndani yangu, simpei nguvu zangu asitumie, simpei hekima yangu aitumie. Mimi yangu nimeiachilia kwa Mungu ili Mungu aitumie yeye, ili anibadilishe nikuwe na furaha, anibadilishe hata awe ananitibu magonjwa yote, ananiondolea magonjwa yote. Akaniahidia ya kuwa nikikaa ndani yake hata mfupa mmoja wa mwili wangu hauwezi katika, hauwezi pasuka. Kwa hivyo yale yote, ahadi zote ambazo ziko kwa Biblia ni za kweli, lakini zimepewa kwa mtu yule anayemtumainia Mungu, ambaye amepeana roho yake kwa Mungu. Kwa hivyo hizo ahadi zote ni kwa yule ambaye anamtumainia Mungu, ni za yule ambaye ameokoka, ni yeye anatimiziwa, na Mungu anaendelea kunitimizia, na ninakaa kwa furaha. Ninajua neno la Mungu ni la kweli, na neno la Mungu ndilo linahitajika ili tuweze kufaulu kwa kila kitu. Mungu atubariki na atutendee mema tukiamini neno lake, kwa maana ni neno nzuri. Nimekaa ndani yake na nimekula matunda ya neno la Mungu. Mungu atubariki na atutendee mema. Mungu, ninakuomba kwa ajili ya kila mtu, kwa maana haukukuja kuhukumu dunia, ulikuja ili utubadilishe tuwe na uzima wa milele. Na tukikaa kwa uzima wa milele, Mungu, unapendezwa na sisi na unakaa ndani yetu na umetupatia kila kitu na utatupatia amani yako katika jina la Yesu. Nina kabidhi kila roho mikononi mwako, kwa maana unapenda Mungu ambaye mtu yeyote hata anatenda zile dhambi zinaonekana kubwa, kwa maana hakuna dhambi kubwa na dhambi ndogo kwako, zote zinatoshana. Kwa hivyo utuwezeshe kujua, utujaze na Roho wako ili tukajue ukweli wa neno lako katika jina la Yesu. Nakabidhi kila roho kwako ili utubadilishe, kwa maana wewe uko na nguvu za kufanya kila jambo. Na ni katika jina la Yesu nimeomba hata nimeamini. Amen. Amen.